Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Hii ni Morning Mwananchi kupitia Mwananchi Digital, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Utaratibu wa asubuhi kila siku ni kufahamishana taarifa zote kubwa ambazo zimeandikwa katika kurasa za awali, na hii ni kutoka kwenye magazeti yetu kama kawaida. Urahisi bado upo, unapata kwa mtu anayeuza karibu yako, lakini pia hata kwa njia ya mtandao ambapo nitakufahamisha baadaye. Ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, habari iliyo kubwa kuliko ugombea urais wa Membe njia panda ni kutokana na sintofahamu ya kuendelea na mikutano ya kampeni, mwenyekiti wa chama chake ampigia chapuo Tundu Lissu, imeandikwa hivyo. Lakini CCM Chadema wanyukana hoja za majimbo na vitambulisho, habari kubwa hii ukurasa wa pili. Tanzania na Kenya zawekeana mipaka ziwa Victoria, habari ukurasa wa 12. Lakini timu nne zilizoanza kinyonge ligi kuu, hii unakutana nayo kwenye michezo na burudani ukurasa wa 28. Mabilioni ya shilingi yalivyotumika kwa simu za mkononi, habari ukurasa wa 6. Lakini bei ya limao Moshi ya paa moja linauzwa shilingi 1000 bwana, habari kamili ukurasa wa 6. Lipumba aahidi kuifanya Kigoma mkoa wa uwekezaji, mchakato wa kampeni bado unaendelea hivyo. Lakini mahakama ya tupa ombi kesi ya watumishi NSSF, imeandikwa hivyo. Naomba nikupeleke kwenye ukurasa wa mwisho michezo na burudani gazeti Mwananchi. Timu nne zilivyoanza kinyonge ni ligi kuu bara hii, lakini utamu RBA unaanza upya, vigogo vitani kusaka ubingwa, imeandikwa hivyo. Upande wa gazeti Thecitizen ni kuhusiana na soko la petrol, imeandikwa kwa upana hii, lakini pia iko taarifa kuhusiana na virusi vya COVID-19 ama corona, habari kamili ukurasa wa 14. Utaratibu bado unaendeleaje kwenye ulimwengu juu ya mapambano ya virusi hivi. Lakini pia taarifa nyingine ni kuhusiana na Membe mgombea nafasi ya uraisi na swala zima la kampeni, ambapo yeye ni kama amepumzika kidogo. Utaratibu ukoje? Basi jipatie nakala yako, Thecitizen ina picha kamili kuhusiana na hili. Michezo na burudani gazeti Mwanaspoti, tunachokifanya ni kukata kiu ya michezo na burudani. Chezesha Yanga hii, Zlatko kupenyea njia hii. Iko wapi bwana? Kuna mchoro hapa, acha kabisa. Staili mbalimbali hapa, namna gani ya kuichezesha Yanga. Lakini surprise ya Simba yachota mbinu mpya za kivita kuimaliza Yanga. Mbinu gani? Nakala yako muhimu. RBA ni hesabu kali za vigogo 8. Ukurasa wa 3 unakutana nayo hii. Lakini ishu ya surprise ya Simba bwana ni Datu Cairo. Babra na makamu wake ndani ya makao makuu ya Al Ahly nchini Misri. Ukurasa wa mwisho Mwanaspoti michezo na burudani, mtateseka sana. Hii ni kama Klopp atamnasa Mbappe mwakani. Mimi nimekamilisha na Morning Mwananchi mapema siku ya leo, lakini utaratibu wa kupata gazeti lako ni kwa mtu anayeuza karibu yako, lakini pia kwa njia ya mtandao unapiga nyota 150 nyota 48 alama ya reli, alafu unafuata maelekezo. Naitwa Innocent Mashauri. Good morning.